Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Simba mwenyewe, Baba Tifa, mzee wa kazi, mzee wa mishemishe, anajikubali mwenyewe, anasema kwamba kama unahisi kama kuwa tajiri kama yeye ni rahisi, basi jaribu. Kama unahisi kuwa tajiri kama Simba ni rahisi, basi jaribu, kwa sababu ni mtu ambaye ratiba yake ukiangalia kiukweli mpaka unaweza kusema ah, mimi siwezi kwa kweli, kama kwa hali hii mimi siwezi kabisa. Mambo ni moto sana kikweli, mambo ni moto, mambo ni hatari. Sasa Mondi pia siku ya leo ameweza kuposti muda ambao ameweza kuamka, akiwa ameamka mapema sana asubuhi na mapema sana, unajua zile ile saa ilikuwa ni saa 8 na dakika 25 akaamka akaingia studio. Sasa watu wanajiuliza, Mondi unafanya nini? Unafanya nini huo usiku, yani ni albamu au ni kitu gani? Hebu tuangalie kwanza hizo video alafu tuone watu wanavyokuwa wanashangaa na Mondi kuamka mapema vile.
Ni mbovu sana yani hiyo ilivyokani, inazingua sana.
Kama kutoka hizo video. Huyu hapa anauliza kwamba kwani Diamond anaandaa albamu gani ambayo haiishi toka mwaka jana? Swali la kujiuliza jamani, Diamond anaandaa albamu gani ambayo haiishi toka mwaka jana? Au labda ni albamu mbili, kwa sababu kama ni albamu moja, tunakumbuka kipindi kile wameenda, ilikuwa ni Zanzibar ile. Alitoka South Africa kaenda Zanzibar akasema kwamba albamu almost done, imekamilika, lakini sasa mpaka leo tunamuona bado anaendelea na kazi, anaendelea na shughuli, vitu kama vile. Tunashangaa nini kinachoendelea. Wanasema kwamba ameamka saa 8 dakika 25, yupo na Stukizi studio, kazi juu ya kazi. Baadaye saa 11 dakika 39, bado yuko studio, kazi juu ya kazi. Naona Stukizi sasa hivi ameamua kufanya kazi na Mondi hatari. Alafu baadaye tena akawa ameenda zake gym, vitu kama vile. Huyu ni Diamond, ratiba yake ya siku hizi ambayo maisha yake ya siku hizi ambayo anaishi, anataka kutuonyesha kwamba mimi siku hizi bana, siku hizi ni ratiba yangu iko hivi, lazima niamke muda huu nifanye kazi nini. Siku hizi manake kama ni albamu ya Mondi kuja ikamilike, basi utakuwa umepata pesa nyingi sana wewe pia, kwa sababu unafanya kazi sana, haulali. Haulali sana, ni mtu ambaye una uchu na maendeleo pia na wewe, na ndio kitu kinachotakiwa. Tafuta kwanza nafasi, unaambiwa katika maisha tafuta kwanza nafasi. Ukishaipata nafasi basi onyesha uwezo wako. Kwa hiyo Stukiza alitafuta nafasi, akapata nafasi kwa Mondi, akaonyesha uwezo, akaaminika. Mpaka sasa hivi unaona wanaamka wote, wanafanya kazi usiku kucha, vitu kama kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi mtu anafanya kazi. Imagine, unajua zile lazima tu appreciate. Hata mtu ukiona amefanikiwa, unakuwa huna hata dukuduku, kwa sababu da kweli mshikaji bana anafanya kazi sana, anajituma mno. Anajituma mno. Saa 8 mtu ameshaamka unaenda kazini. Na hapo unajikuta tena mchana unashinda na kazi. Kama jana tuweza kuona videos ya kwake Mondi akiwa anaenda kazini tena ofisini. Unatoka labda unatoka saa 10 au saa 11, unafikia tena unafanya kazi zingine tena usiku vile vile. Mambo ni moto sana ise, wanajituma sana vijana. Na sasa hivi mambo yamenoga, mambo yamekuwa ni ball ball. Vijana wanafanya kazi sana, wanajituma kiukweli. Hongera sana kwao na muendelee hivyo hivyo ili kuweza kufanikiwa zaidi. Lazima ufanye kazi kwa bidii sana. Ili uweze kutoboa lazima ufanye kazi kwa bidii sana. Huyu anasema kwamba Mondi kikweli hajawahi kulala, na siku zote matajiri wanafanikiwa kwa sababu hawalali. Matajiri wengi wanafanikiwa, wanapata pesa kwa sababu ya kutokulala. Likloze au Likloze anasema kwamba yeye huwa ni mtu ambaye anachelewa kulala lakini pia anawahi kuamka. Kwa hiyo anaweza kulala hata saa 8 akaamka saa 10 na au saa 10 au saa 11. Akalala saa 7 akaamka saa 12. Hivyo yani mtu ambaye anachelewa kulala au pia anawahi kuamka. Kwa hiyo unaona mtu kafanikiwa anaweza kuwaza, oh, si nini kafanikiwaje? Kumbe mtu anafanya kazi sana. Yaani muda wa kulala ni mdogo zaidi. Sasa ngine hapa tukilala, unalala saa 2, unaamka saa 3 asubuhi, alafu unaamka afu huna taratibu yoyote. Lakini pia sometimes huwa nasema mimi na maisha pia yanasababisha changamoto, yani huna issue ya kufanya kwa kipindi hiko.
Unajikuta tu unakuwa unapumzika, unalala kwa muda mrefu, vitu kama vile. Kwa hiyo Mondi asili ni ratiba yake, ni mwendo wa kutuonyesha kwamba jamani, yeye siku hizi mimi silali, siku hizi mimi nalala masaa 2, siku hizi mimi nafanya hiki na hiki, siku hizi mimi nafanya kile, unajua zile. Ni kitu kizuri sana na naweza kusema kama ni big up sana Mwamba, endelea kupambana na watu unavyosema wewe kwamba ukitaka kuwa mimi ni kazi sana, kuwa yeye ni kazi. Sasa kwamba uko upande wa pili vipi leo wameshindwa kukesha? Sasa kwa hiyo yeye anaamini amekuwa tajiri kwa kukesha, basi walinzi leo ndio wangelikuwa matajiri wa kwanza. Sasa kwamba Diamond anaamini kwamba kukesha ndio kuwa tajiri, basi kama ni hivyo walinzi wangekuwa na pesa nyingi sana na wangekuwa ni matajiri sana. Wasika mchana wote walikuwa wapi mpaka anakesha? Unasema kwamba alafu utasikia oh, mchawi mara ni Freemason, wakati mtu anafanya kazi sana. Jamani, acheni roho ya chuki. Wasema kwamba hali mbaya jamani kwa Mwamba. Wasema kwamba mnahangaika, mna uhakika gani kakesha? Wewe kazi kutupostia tu upuzi. Je, kama ndo kaamka afu akaposti? Unasema kwamba kasikia albamu ya Konde Boy kapaniki, anakesha kuimba upya albamu ile yote kaifuta. Kwamba baada ya kusikia Harmonize katoa albamu yake, afu kuna albamu ambazo zimeshatoka za wasanii wakubwa wengine akina Alikiba na wengine wa Nigeria, vitu kama vile. Kwa hiyo Diamond anabidi kufumua albamu yake yote aliyokuwa ameisuka ile ya kwanza, ameanza kutengeneza upya tena. Huenda lakini inawezekana kwa sababu hawa wasanii waga waeleweki hawa. Ndio maana tunasema hata kipindi cha nyuma kwamba Diamond hawa wasanii sasa hivi wanategeshana nani aanze kutoa albamu, nani aanze nani. Kwa hiyo baada ya kuwa ametoa kina Alikiba, ametoa Harmonize, aliyebaki ni Diamond. Kwa hiyo Diamond anakuwa anaangalia sasa wapi ambapo kidogo nimepelea, anarekebisha tena. Basi kwa mimi leo nimekesha reba, kwa hiyo kila mtu akeshe kutokana na majukumu yake, asituchoshe jamani. Kwamba yeye leo amekesha reba, kwa hiyo kila mtu akeshe kulingana na majukumu yake, Diamond asiwachoshe. Unasema kwamba Mwamba anafanya kazi sana isee. Wanasema kwamba sasa saa 1 asubuhi ndo kukesha. Wanasema utajua mwenyewe. Wanasema kwamba Simba bana anapenda shofu za kipuuzi. Wanasema kwamba ungemaliza because I'm a witch. Kwamba eti Diamond anakesha kwa sababu yeye ni mchawi. Wanasema kwamba hakuna kukesha bwana, ni kubadilisha tu taratibu wa kupumzika tu. Unalala mchana, usiku unapiga kazi, na sio kwamba eti anakesha anafanya kazi. Huo ni uongo. Wanasema kwamba ulikuwa naye, wanasema kwamba yule Mnyarwanda wake mbona hamtambulishi? Yule Mnyarwanda wake mbona hamtambulishi? Okay. Wanasema kwamba sasa ndio wote wanaotafuta pesa wanafanyaga hivyo, ndio kukesha, yani kukesha ndio kupata pesa. Diamond acha ushamba wewe. Kwamba kukesha sio kwamba ndio unapata pesa. Unaweza ukakesha lakini sio na pesa. Ukakesha mambo yako bado yakawa ni magumu. Ukakesha lakini hivyo tu yani. Kwa sababu kuna mtu mmoja amesema kama kukesha ingekuwa ndio kupata pesa, basi walinzi wote wangekuwa na pesa. Wanasema kwamba kweli mwanangu Diamond, mwanao siku, kweli mwanangu Diamond, mwanao siku hizi choko Harmonize simu zangu anazipokea kama salamu. Uliona mbali sana bro. Okay. Kwamba mwanao siku hizi jamani. Wanasema kwamba kwanza akeshe kwa lipi sasa, mistari yenyewe haieleweki, muziki wenyewe umemshinda, afu anakesha. Jamani, pole sana kwake. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Je, una maoni gani? Wewe comment yako hapo.